Kama hizi goli mbili zile ni nyingi.
Kwa maana hiyo umeumizwa na matokeo ya timu yako ya Simba Sports Club.
Sijaumizwa na matokeo yoyote, ila sikutarajia haya matokeo, na hakuna timu yangu pale.
Hauna timu pale kama shabiki mwingine, lakini umejisikiaje kuona mashabiki wametulia kuutazama mchezo kwa dakika zote 90?
Mimi nilikuwa naangalia mchezo kama shabiki mwingine. Kilichonifurahisha pamoja na matokeo hayo, mimi nilikuwa naangalia mali za serikali.
Ndio.
Unajua watu wakati mwingine wanapata hasira, kwa hiyo kilicho mbele yake ndio anashughulika nacho. Kwa hiyo zaidi wakati watu wanabishana, mimi nilikuwa naziangalia zile mali za serikali, hasa zile za wakati ule ambazo walifanya vitu fulani.
Umeridhika kwa 100%? Ndio. Kwa maana hiyo umeridhika kwa 100% usalama wa siku ya leo.
Nimeridhishwa na ustaarabu wa mashabiki wote.
Ndio.
Nimeridhishwa na ustaarabu wa mashabiki wote. Walioshindwa walibaki wameduaa, walioshinda wakufanya tafrani. Hicho ndicho kimenifurahisha.
Rai yako kwa Watanzania?
Hiki ndio kinatakiwa. Hakuna haja ya kuwa na ghadhabu na jambo lolote. Kama unaona, niliona wanataka kushambulia viongozi wanawafuata, nikasema utaratibu upo. Kwa hiyo si swala la kwanza kumfuata kiongozi X au kiongozi Y au kiongozi Z. Ukimfuata pale tuko, maana yake unatukaribisha sisi.
Kamanda, wewe umesema ukuwa na timu unashangilia pale. Wewe ni timu gani unashangilia?
Timu yetu ya polisi ilishashuka daraja.
Timu yako ya nyumbani ni
Mimi ni nyumbani ni polisi na timu ilishashuka daraja.
timu yako ukiwa uraiani kwenye mambo ya kawaida
Uraiani kwetu ni polisi.
ya utotoni.
Labda hapo utataka kuniuliza timu ya baba na timu ya mama.
Haya, zipi utajie?
Timu ya mama ilikuwa ni Yanga, timu ya baba ilikuwa ni Simba.
Asante sana.
Asante sana.